Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya breakfast. Nitaonyesha jinsi ya kutengeneza viazi na mahamri. Viazi tamu nzuri sana na pia ni rahisi kutengeneza, na pia mahamri nitaonyesha jinsi ya kutengeneza mahamri laini sana ambayo ni crunchy kwa nje na laini kwa ndani, tamu. Na I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Like hii video, comment hapo chini na share na wenzako ili nao waweze kufaidika. Na sasa tuanze recipe yetu. Mwanzo tutaanza na kutengeneza mahamri. Kwenye bakuli utaweka unga wa ngano vikombe 2, nusu kijiko kidogo iliki, nusu kijiko kidogo baking powder, vijiko 2 vidogo hamira, na ninaweka na tui la nazi kikombe kimoja kasrobo na sukari robo kikombe. Mimi nimechanganya kama mnavyoona sukari na tui, lakini sio lazima, waweza tu ukaweka sukari kwenye unga alafu uweke tui kidogo kidogo mpaka unga wako ushikane. Sasa nitaweka mchanganyiko wa tui na sukari na nitachanganya vizuri mpaka unga wangu ushikane. Unga wako ukishashikana kama hivi, utaweka siagi kijiko kimoja kidogo ambayo imejaa. Kama utatumia measuring spoons basi utaweka vijiko 2 vidogo. Utakanda unga wako mpaka uwe laini. Utachukua kama dakika 5. Na sasa unga wangu umeshakuwa laini kama mnavyoona. Nitaweka kwenye bakuli na nitafunika, nitawacha ifure ikuwe mara mbili yake ama iumuke. Na sasa ninatengeneza pilipili ya kuweka katikati ya viazi. Nimeweka masala na chumvi, masala kijiko kimoja, chumvi nusu kijiko. Utaweka na kitunguu maji iliyosagwa ama ya powder, na pia kitunguu thomu ya powder. Kama huna sio lazima, waweza tu ukatumia masala na chumvi. Kisha utaweka na juisi ya ndimu na utachanganya vizuri mpaka upate paste. Halafu hapa niko na viazi nusu kilo, nimechambua nikakatakata vipande vidogo vidogo, kisha nikachemsha na maji na chumvi mpaka ikaiva. Na sasa ninapaka masala katikati kama mnavyoona. Kisha sasa tutatengeneza pilipili, unga wetu wa kukangia viazi. Kwenye bakuli nimeweka nusu kikombe unga wa ngano, nimeweka na unga wa dengu vijiko 3 vikubwa, kisha ninaweka onion powder ama kitunguu maji ya powder, naweka dhanajira kidogo, na pia nimeweka na rangi ya yellow kidogo, nimeweka na chumvi pia, na kila kitu utaweka tu kiasi unaupenda, sio nyingi. Utachanganya, utaweka na maji na utakoroga mpaka upate paste ambayo ni nyepesi. Ushapata paste kama hii, unaona kwenye video iko tayari, utaweka kando. Na sasa unga wetu wa mahamri umeshafura kama mnavyoona. Nitatoa hewa. Kisha nitakatakata vipande vinne, nitatengeneza madonge manne.
Alafu nitafunika madonge yangu na unga kama mnavyoona. Kisha nitaanza kusukuma. Nitasukuma nipate shape ya round ama duara kama unavyoona kwenye video. Lakini usisukume sana, hatutaki ikuwe nyembamba kama chapati. Sasa iko tayari. Nitakatakata vipande vinne na nitaendelea hivyo hivyo mpaka nimalize zote. Kisha nitaweka kando, nitaweka kwenye kitambara ama kwenye pahali pako pa kufanya kazi. Uweza ukaweka unga kisha ukaweka mahamri zako ama mandazi kama uita mandazi. Funika na uache ifure. Na mahamri zetu zikifura, tutaanza kuchoma viazi ama kukaanga viazi vyetu. Utadip viazi vyako kwenye mchanganyiko wa unga na utazikanga kwenye mafuta ya moto, na mafuta yako yasiwe ya moto sana ili ile coating ya nje isiungue. Utakaanga mpaka coating yako ya nje iweze kukauka vizuri. Na sasa iko tayari kama mnavyoona. Nitatoa kwenye mafuta na nitaweka kwenye sahani ambayo nimewekelea tishu ili iweze kunyonya mafuta yote. Na nitaendelea hivyo hivyo mpaka nimalize viazi vangu vyote. Na hapa ninakaanga ama ninachoma bajia ambayo mamangu alikuwa ashatayarisha tayari. Tumetoa kwenye freezer na tukachoma, na tayari nishawekea recipe ya bajia mara nyingi kwenye channel yangu. Kama unataka kuona recipe, search jinsi ya kutengeneza bajia by Mapishi Rahisi utapata. Toa bajia zako kwenye mafuta, weka kwenye sahani uliowekelea tishu pia ili iweze kunyonya mafuta yote, na kisha tutachoma mahamri zetu. Chukua mahamri yako weka kwenye mafuta. Mafuta yako yasiwe ya moto sana na yasiwe ya baridi. Ikishaanza kupata rangi upande mmoja, geuza, pika upande wa pili ipate rangi vizuri, kisha geuze tena upike upande wa kwanza ili iweze kupata pia rangi vizuri. Toa kwenye mafuta na mahamri yako yako tayari. Nitaendelea kuchoma mahamri yangu yaliyobakia na kisha nitaonyesha kila kitu ilivyotokea. Na kama mnavyoona nimeshamaliza kupika mahamri, viazi na bajia zangu. Kama mnavyoona mahamri yetu yanaonekana kama hivi kwa ndani, ni laini sana na pia hazijanyonya mafuta kama mnavyoona. Chukua mahamri yako, weka bajia ndani, weka na viazi na ukwaju na uenjoy. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa basi like hii video, comment hapo chini na share na wenzako. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.